Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wabad. Tumefika Marereni hapa na tuko katika eneo la Marereni C, na tuko hapa kwa minajili ya kuja kufanya ziara msikiti wetu huu baada ya kupata ombi kutoka kwa wasimamizi wa msikiti kama huu, na haja yao kubwa ni kuwa msikiti huu umejengwa alhamdulillah, mashallah kama mnavyoona, lakini una changamoto, na miongoni mwa changamoto zake hawana maspika, na tukisema maspika tuamaanisha maspika, mic na amplifier yake. Kwa hivyo tutafurahi sana ikiwa atajitokeza mfadhili na aweze kuwaletea maspika kama hayo, na gharama yake ni takriban shilingi 60,000 70 namna hiyo, yalingamana na quality ya amplifier na maspika kama hayo. Na hata ukitaka kuwaletea maspika yenye nguvu zaidi ikiwa ni shilingi 80,000, na lakini shilingi 60,000 70 itatosha kwa maspika kama hayo na amplifier kama hiyo. Lakini pia wana changamoto nyingine, nao ni changamoto ya zulia. Watafurahi sana maratibu wa msikiti huu iwapo mtajitokeza watazamaji wapendwa, na muweze kuwanunulia carpet ambayo itakuwa ni sababu ya kuwatandikia hapa na kuweza kuswali katika hali nzuri. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na pia ombi lingine wanaomba madrasa simple ambapo kwamba wataweza kuwasomeshea watoto, manake hivi sasa wanavyosema ni kuwa wanasomesha ndani ya huu msikiti, lakini itakuwa ni vema wakipata mahali mustakil ambapo kwamba itakuwa ni khas pa kufundishiwa watoto, kwa sababu miongoni mwa wanafunzi kuna wanafunzi wa kiume na wanafunzi wa kike, na wanafunzi wa kike huwa si vizuri. Kuna siku huwa wao yani hawafai kuingia katika msikiti na huwa haipendezi. Kwa hivyo tukipata wafadhili au wapenda kheri ambao kwamba wataweza kuwajengea madrasa hapa, na tutasema tena wanafunzi ni kama ngapi?
115.
Na wanafunzi walionao ni takriban 115. 115. Tuna imani tukipata madarasa mawili, yani klasi mbili, itawatosheleza inshallah, na hiyo itakuwa gharama si kubwa, labda ni takriban shilingi 300,000 400,000 kama madrasa tunayojenga katika maeneo ya Likoni. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakallah.
Sasa ndio uelezee wewe, sasa ndio.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kama vile alivyozungumza al-akh ambaye kwamba ametangulia, kwa jina ni Ustadh Shaban ambaye kwamba nasimamia msikiti huu na kwa upande wa dawa Marereni. Tumeshukuru na tunashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuwatoa sehemu ambayo kwamba ni mbali kuweza kutufikia. Ama huu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awekee wema wao katika mizani yao, na kila mwenye kusahamu na kufanya bidii katika kueneza na kuendeleza dawa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotuachia. Ama kusema kweli, nilivyotoa alivyoeleza hapa, shida ni huu msikiti ambao kwamba tumeanza juzi na umefika hapa, na Ramadhani inakuja, hatuna speaker na hatuna carpet. Hivi vitu vili ndio imefanya huu msikiti usifunguliwe, bado ndio changamoto kwetu sisi. Tukipata hivyo vitu tunataraji inshallah Ramadhani, na kama vile waumini huwa ni wengi, wanaweza kufaidika na huu msikiti inshallah. Kwa hivyo tukipata mfadhili akatuletea vitu vile, speaker na carpet, basi jaza yake iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatuna lingine isipokuwa ni kumwombea dua na Mwenyezi Mungu aweze kumsaidishia mambo yake na kizazi chake. Halafu vile vile alivyosema, hatuna madrasa. Sasa tuna changamoto ya madrasa. Tukipata madrasa pia ambayo kwamba watoto wanaweza kuweza kusomea ama kuweza kupata elimu pia itakuwa ni vizuri. Wama tukadimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote ambacho kwamba mtatanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu mtakipata insha Allah. Kwa hivyo tumeshukuru sana na tutaendelea kushukuru kwa lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu atawajalia kupitia kwa hisani na wafadhili kuweza kutufikishia sisi. Letu ni kuombea dua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam. Sasa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langu mimi ni hima katika kuieneza nuru ya Mwenyezi Mungu hino ambao wameshatangulia wameshajenga uno msikiti. Sasa inshallah watokeze waumini ambao wataendeleza pale palipobaki. Sina la zaidi isipokuwa kuwapongeza, na Mungu inshallah atawajazi khairi katika kila ambaye anaingia kuinusuru dini yetu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa tuombeni Mungu inshallah. Sawa. Amin.
To get more videos of Abu Shuraim, Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.